Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua hatimaye amevunja ukimya tangu maonyesho yaanze mapema Jumatatu asubuhi. Karua walikuwa hawajasema lolote tangu wafuasi wao walipoingia barabarani kushiriki maandamano yao dhidi ya serikali. Madai yaliibuka yakisema kuwa viongozi wote wakuu wa Azimio hawakuweza kuwasiliana wao kwa wao baada ya serikali kuripotiwa kulemaza simu zao na vifaa vingine vya kielektroniki. Karua amevunja ukimya huku akiwaita maafisa wa polisi kuhusu jinsi walivyoitikia maandamano yanayoendelea. Akitumia vijiti vyake rasmi vya mitandao ya kijamii, Martha Karua aliwalaumu maafisa wa polisi kwa kuripotiwa kuwanyanyasa maafisa wa polisi. Kulingana naye, waendesha bodaboda walikuwa kwenye kazi zao za kila siku katika mji mkuu kabla ya maafisa wa polisi kuanza kuwakamata bila sababu. Nikinukuu, "Kwa nini kuwanyanyasa waendesha bodaboda wanaopata mkate wao wa kila siku katika uchumi uliodorora? Vitendo vya polisi leo vinadhihirisha kuwa utawala huu haramu unawaogopa raia," aliandika kwenye Twitter. Alienda mbali zaidi na kufichua kuwa Wakenya wana haki ya kufanya maandamano ya amani na maandamano nchini, huku akiwalaumu maafisa hao kwa madai ya kuanzisha utawala wa ugaidi dhidi yao. Nikinukuu, "Utawala haramu wa Ruto hauwezi kusitisha haki ya maandamano ya amani na kuibua utawala wa vitisho kwa Wakenya. Ni lazima tuendelee kupinga hadi tutakaporejesha utaratibu wetu wa kikatiba," akabainisha. Hata hivyo, Karua hakuwaambia wafuasi wake alikokuwa akituma ujumbe kwenye Twitter. Ikumbukwe kwamba vyanzo vilifichua awali kuwa viongozi wakuu wa Azimio hawakulala kwenye nyumba zao. Inasemekana kiongozi huyo alitarajia kuzuiliwa nyumbani kutoka kwa polisi na akapata mpango wa kulala mahali pasipojulikana. Raila pia hajafichua aliko, alitweet tu akisema yuko njiani akielekea CBD. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na suala hili, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya ili upate kusubscribe kwa taarifa zaidi.